Imeleta hivi viuadudu vyenye thamani ya shilingi milioni 43.8 ambavyo vitatumika kuua mazalia ya mbu kwenye maeneo mbalimbali aliyoainisha ikiwepo mabwawa na maeneo mengine ambayo yanazalisha kwa wingi sana. Sasa ombi langu kwa wananchi wa wilaya ya Sikonge ni kuhakikisha dawa hizi zinaweza kutumika ipasavyo na zitumike ndani ya muda husika. Ameeleza hapa kwamba zimehifadhiwa vizuri na haziwezi kuleta madhara, lakini kaeleza pia kwamba ifikapo mwezi Agosti mwaka 2026 viuadudu hivi au viuatilifu hivi vitakuwa vimeisha muda wake. Kwa hiyo ni wasi wananchi, mahali ambapo mtavitawanya, watendaji wa kata, naamini huku tuna maafisa afya ngazi pengine za kata au za tarafa, wasimamie vizuri sana. Lakini pia waganga wafawidhi kwenye zahanati husika, vituo vya afya wasimamie vizuri sana zoezi hili kuhakikisha tunatokomeza malaria.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika halmashauri yetu tulianza kutekeleza hii afua ya unyunyiziaji. Tulianza na mafunzo ambako tuliweza kufundisha watoa huduma ngazi ya jamii ambao ni CHW kwa ajili ya upulizaji 36. Mafunzo yalifanyika kwa kata 9. Hii ni awamu ya kwanza. Mafunzo haya yalifanyika katika ofisi zetu za kata kwa kushirikisha viongozi waliopo pale kwenye kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliweza kushirikisha watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji pamoja na wenye viti wa vitongoji na waganga wafawizi ambao zahanati zipo kwenye zile kata husika. Lengo la kukutanisha wote hao ili kupata uelewa pamoja kule kwenye kata, kuona sasa tunaenda kwa pamoja viongozi wote tuliopo kule kwenye kata husika.
Nikwambia tumepokea dumu 182, ni hizi hapa za lita 20 20, alafu ziko dumu ndogo 10. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu tutatumia hichi kimoja. Hii dawa haichanganywi, yenyewe iko ni protini, ni aina ya chakula ambacho yule kiluilui kama ulivyotuelezea pale anakula, na kila sasa kinamletea athari yeye anabasa, manake kinampelekea kufariki yule kiluilui tu, manake ni selective kama ulivyokwisha tuelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo naomba tuchanganya.